Sunday Manara alikuongoza wewe uje kuwa msemaji ama shabiki kindakindaki wa Simba ambaye mara nyingi unampiga mawe kila siku?
Kwanza simpigi mawe baba yangu, usiongee vitu.
Si Yanga ni Yanga.
Sasa hiyo sio kumpiga mawe, ni kuongea tu.
Unamuumiza.
Alokuambia naumia nani?
Si shabiki.
Kwani kila shabiki wa Yanga anaumia na mimi? Wewe unaamini hivyo? Washabiki wa Yanga mimi wengi marafiki zangu. Wanaumia ni wale watu ambao hawajui mpira, wametoka porini wanakaa wanazungumza, lakini wanaojua mpira hawezi kuumia na mimi. Utaumiaje na mimi wakati unajua ule ni utani wa Yanga na Simba? Ukiona shabiki wa Yanga anaumia na mimi au anatukana na mimi, ujue ni mshamba kwenye mpira. Hajui chochote kuhusu mpira, katoka kwao porini huko, ndio maana anakuja kuumia. Lakini wale wanaofuatilia mpira, wanaojua mpira, wanaojua misingi ya Yanga na Simba uanzishaji kwake, anacheka tu, anafurahi kama vile ambavyo wao wanavyonitania mimi. Kwa hiyo ukiona anaumia ni mshamba tu, katoka porini, kaja na mafunza yake hapa mjini, shanua kimaktuu chake au ana bodaboda, basi anaona watu wote anatakiwa aumie. Mpira unaumiaje? Yanga na Simba. Mbona mimi siumii na wao wananitukana?
Watu wanaumia.
Mbona mimi siumii? Ni ujinga tu.
Okay.
Mzazi wangu aliniguide kuwa na karama nilizokuwa nazo ambazo yeye aliamini kwamba ninazo, kwamba nina uwezo mkubwa wa kujenga hoja, nina uwezo mkubwa wa kuandika, nina uwezo mkubwa wa kufikiria vitu, nina uwezo mkubwa wa kuhifadhi kumbukumbu. Labda aliniguide huko, lakini siwezi kusema kwamba hakuniguide kuwa Simba wala kuwa Yanga. Yeye aliniachia Mungu zile karama alizonipa na akaniguide huko.
Okay.
Yes.
La mwisho tu, mnaelekea kwenye mchezo wenu mkubwa sana. Una lipi la kuambia sasa mashabiki na Watanzania kwa ujumla?
Tunaomba Mwenyezi Mungu, maana mwisho wa siku mpira mnaweza mkajiandaa mwisho wa siku lazima muombe Mwenyezi Mungu. Tumejipanga. Of course hakuna mechi rahisi, tutakwenda kupambana kuhakikisha kwamba tunapata points 3 muhimu. Mechi ngumu lakini itakuwa.
Mbona kinyonge sana?
Kwa nini ni kibabe sana kabisa?
Sio ile tu tu.
Sasa huwezi kwa kisasa kila wakati tunazungumzia hapa ni katika press nyingine brother. Hii sio press ya mpira. Wewe nimekujibu tu by the way. Hii ni press ya mtoto wa Zamaradi na launch kitabu. Kwa hapa niwe kama vile nazungumza press ya mpira brother.